Sasa ladies and gentlemen, guys, kwa sisters, kunako huko mjini Instagram menga. Oya, mambo sio poa, mambo ni fire, mambo ni moto. Oya, walosema olewi, Mnyamwezi kamwona. Walosema Mnyamwezi avuti jiko, bidada kamwona. Tulia. Huko mjini Instagram, moja kati ya trending ambayo imekuwa kubwa ile kinoma noma ni kuhusiana na issue nzima ya mahaba mazito mazito ambayo wameamua kuweza kuoneshana kati ya Mnyamwezi Harmonize na moja kati ya bidada ambaye ni actress kutokea kitaa hiki hapa cha 255 hapa namzungumzia Kajala Masanja. Kwa siku ya jana bwana, wameweza kuvishana pete za uchumba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ambavyo tunazungumza bwana, hawa watu wawili ni wachumba. Kwa hiyo msiwaingilie hapo kati bwana, tutaki maneno mengi. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameweza kuandika maneno mazito ile kinoma noma ambayo yameonyesha ni kwa namna gani ambavyo ame fall in love kwa bidada Kajala. Kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinaonyesha moment nzima ya hii engagement jinsi ambavyo ilivyokuwa, then akaunganisha na hii hapa caption ambayo ilikuwa inasema hivi, nitapita navyo kama jinsi ambavyo alivyoandika mtu mzima Harmonize: upendo na heshima ninayokupa vinanirudia. Akaweka emoji kama ya kuchoka hivi, kwa kuwa nakupenda basi najipenda zaidi, nawaza maendeleo zaidi, niwe tajiri zaidi, nikutunze vizuri zaidi, nijikuta natoboa mdogo mdogo, nami nasogea, alhamdulillah, nikipata nafanya vitu vya maana ili nikuvutie, narudi jimu ili unisikie zaidi, basi nitakesha studio. Right, right baby, you are my life inspirational. Akaweka emoji za makopa. Kiufupi, mimi ndio nina faida kubwa zaidi kati yetu. Tukirudi kwenye heshima, kwa kuwa na kuheshimu najithamini mara kwa mara kabla ya kusema au kufanya chochote, maana kinabeba picha ya watu wawili, si mimi peke yangu. Umenijenga and umeendelea kunijenga niwe gentleman zaidi, naheshimika zaidi because of you wife. Kukupenda na kukuheshimu sio promise tena. Here we are December 19, 2025. We did it again. Akaweka emoji tena za malavu. Thanks a lot for trusting and always be at my side. I will never take it for granted. This is last card kwa mchezo wa maisha. 10 years later still feels like we are starting. Mke wangu. Akaweka, akamaliza kwa kumtagi Kajala Frida, then akaweka emoji ya love. Then huo ni kwa upande wa CEO wa Konde Gang Music Worldwide, I'm talking about Konde Boy Mjeshi. It is what it is bwana, ameamua kuweza kuweka wazi bwana. Unaposikia kuhusiana issue nzima ya mapenzi ni kikohozi, yeah man, hii ndio real definition ya mapenzi ni kikohozi. Sasa ukiachana na upande huo wa Harmonize, kwenye upande wa Instagram yake, basi bidada Kajala akasema mambo yasiwe mengi, akaamua kuweza kureposti hii posti ambayo mtu mzima Konde Boy Mjeshi aliposti kwa upande ya Instagram yake. Yeye aliamua kuweza kuposti zile zile picha ambazo zimeweza kupostiwa na mtu mzima Harmonize, then akaweka hashtag baadhi moja, ile hashtag ya Harmonize and Kajala forever, then akamaliza kwa kumtagi Harmonize_TZ, akaweka baadhi ya emoji za malavulavu, then akajiacha kama hivyo. Kwenye upande wa comment, yeah man, kuna moja kati ya paparazzi wangu akaniambia kwamba hivi umekiona kitu ambacho Mnyamwezi Harmonize amekuja kukikomenti katika hii posti ya bidada Kajala? Nikamwambia bwana, mimi sijaiona, hebu nioneshe. Akaniambia ni hii hapa. Okay, baada ya hiyo hapo posti ya bidada Kajala, moja kati ya comment ambayo imeweza kuwa na likes nyingi ile kinoma noma, takriban likes 4,000 hivi, ni hii hapa comment ya Harmonize ambayo alikuja kuweza kucomment hivi, akaandika my wife, then akamtagi Kajala, akaweka emoji za makopa ya kushanto. Wewe ni zawadi ya Mungu kwenye maisha yangu. Kila siku ninayotumia na wewe inanifundisha maana halisi ya upendo, heshima na amani. Nitakuchagua leo, kesho na milele, mwanamke wa maisha yangu. Akaweka tena emoji za makopakopa na choka baba yenu kwa upendo ambao mtu mzima Harmonize anauonesha. Then akamaliza na emoji ya ring. Aire. Then akamaliza na hii hapa hashtag Harmonize and Kajala forever. What's your comment ladies and gentlemen about this one man? Achia comment yako hapo chini, then mimi nitapita nao katika episode ambayo inafuata. Daddy father of six babies, I'm here. Make sure una subscribe kwa ajili ya kuweza kupata more updates ambazo zinadropishwa kwa kitaa hiki hapa. Hii inaitwa Suma Media ladies and gentlemen. Aire. Have a good Thursday ladies and gentlemen. Stay poor.